Huenda star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize akawa ametandikwa na kitu kizito zaidi kwenye uhusiano wake uliopita akiwa na Kajala Frida Masanja, kwa sababu ndio mtu ambaye alijitokeza hadharani na kuconfirm kuhusiana na mahusiano yao kufikia tamati. Sasa bosi huyu wa Konde Gang Music Worldwide kwa maana ya Harmonize ameendelea kupigilia misumari swala la yeye kwa sasa kuwa single, na awamu hii ameeleza kwamba kuwa single ni bora kuliko kupendwa nusu. Lakini kama haitoshi, Harmonize ameenda mbali zaidi katika kuweza kufananisha relationship kwa maana ya mahusiano pamoja na umalaya kupitia kwenye Insta story yake ambako ameplan sema umalaya relationship this is reality, akiandika hivyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa bana, tunafahamu pia Harmonize aliandika kwenye Instagram kuwa yupo single. Haijatosha pia kwa msanii huyo ambaye ameendelea tena utaratibu wake wa kuwa kwenye mabango. Bosi huyu wa Konde Gang mara hii amejiwekea picha yake mwenyewe inayoonyesha akiwa maeneo ya beach akiwa na ujumbe usemao single again, maana yake hana mpenzi tena. Harmonize amejiweka kwenye bango hilo maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ilipowahi kuwekwa pia bango lake akiwa na Kajala lililokuwa limeandikwa Lovers, na kwa wakati huo alikuwa akiomba msamaha kurejesha penzi lake kwa bibi huyo kwa maana ya Kajala Frida wa Masanja. Sasa swala la Harmonize kuweka bango sio issue sana. Issue imekuwa ni ujumbe alioambatanisha kwenye picha yake katika bango hilo ambao unasomeka kama single again, ambapo mashabiki wameachwa na maswali mengi zaidi. Je, inawezekana ukawa ni ujio wake wa kazi mpya yake ya sanaa ambapo ametumia njia hiyo kutangaza, ama inawezekana akawa na lake lingine zaidi bosi huyo na star wa muziki wa Bongo Flava. Mrembo Rushaynah aliyewahi kuwa mke wa Haji Manara, yeye kwa upande wake amehoji kwamba mkali huyo kufuatia ujumbe wake huo katika bango anajiuza, yani kwamba inawezekana Harmonize kwa sababu yuko single ni kama ameamua kwenda kujibandika kwenye bango ili kuweza kutafuta mahusiano mengine yani ya haraka, yani au mtu ambaye naye yuko single anaweza wakaenda wakakutana waka connect dot na mwisho wa siku wakawa wanaendelea kuwa pamoja zaidi. So Rushaynah amehoji bango la Konde Boy kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akisema kwamba kwa hiyo anajiuza. So wawili hawa ambao waliwahi kuwa wanatajwa kuwa ni marafiki tu, kwa sababu nitakukumbusha Rushaynah alishawahi kuonekana nyumbani kwa Konde Gang ama Konde Boy Mbezi Beach Dar es Salaam akiwa amevalia ile fulana ya Konde Gang muda mchache tu baada ya Haji Manara kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba ameachwa na mambo mengine mengi zaidi ambayo yalikuwa yakizungumzwa kumhusisha Rushaynah. So watu wakapigia mstari kwamba inawezekana Harmonize na Rushaynah wakawa wapo kwenye date, maana yake yani wakawa wapo kwenye mahusiano, yani kwa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa huu ni ujio mpya wa Konde Gang, na Rushaynah pia ameamua kupigilia msumari akiuliza hivyo kwamba inawezekana kama anajiuza basi na yeye mwenyewe yuko tu kwa sababu yuko single baada ya kuachana na Haji Sunday Manara. Wanasema sio hivyo tu, hujasoma Cuba ndo maana hauelewi akili tu kwamba Rushaynah ni kama tayari ameshakubaliana na upepo wa Konde Gang kwa maana ya Konde Boy Harmonize, na kinachosubiriwa ni confirmation tu ya kuja kwenye mitandao ya kijamii ili mambo yabadilike. Jesh is a game changer, he know exactly what he is doing. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakubaliana pia na bango ambalo Harmonize amelichapisha kwenye moja ya eneo jijini Dar es Salaam, na wengine wanasema kwamba sio kitu kizuri, ni kama jamaa anajitengenezea mazingira ya kutafuta kiki hivi ili aweze kutengenezewa mazingira ya kuzungumzwa na wadau mbalimbali kwenye game ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Rushaynah yeye inamuhusu nini? Aache ujinga au inawezekana ndio amemkubali Harmonize, kitendo cha kuweza kutengeneza njia pia ya kuangalia namna ambavyo anaweza akaishi na star wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Jeshi ama Konde Boy kwa maana ya Harmonize kwenye kile ambacho ameweza kushare. Drop comment yako swahiba, usisahau kusubscribe kwenye comment na kushare pia hapa kwenye YouTube channel.